Naitwa Ziada, Simba damu. Kiukweli kabisa tuongee, yaani chuya zikae pembeni na mchele ubakie kuwa mchele. Kwa hiyo tumekuta na timu bora, lakini kiukweli usajili kila mtu unaona akajitetea, hata Ihefu pia akajitetea. Tunaona kabisa kwamba Ihefu kamfunga Yanga, lakini Ihefu unamuona kabisa kwamba anacheza na Yanga leo kwa anajitetea. Useme kwamba Mungu nisaidie, kwamba umekaa Mungu nisaidie pia nini, kimbia. Simba leo hajacheza mpira, yaani mpira wacheza kule na wamecheza hapa.
Kwanza ni shida liko wapi kwa klabu ya Simba?
Kwanza ule Saidogo si sei nini sijui Saidogo pale tumepigwa, kuna mtu kachukua hela, yaani kataa kubali.
Sawa dogo.
Kwanza kipindi cha kwanza katufelisha. Mkude hajacheza msimu mzima, kweli kuongea. Mkude hajafanyaje? Hajacheza msimu mzima. Vibaya mno, umeelewa? Lakini kwamba nasema hivi, kwa staili hii hatutoboi. Miaka 4 ya Miquissone tutaikumbuka sana.
Mkapa atoki mtu.
Miaka 4 ya Miquissone, afe kipa, afe beki, tunashinda. Mimi sipendi kuongeaga unafiki. Mimi mwenyewe naongeaga ukweli. Na ndio maana unajua hapa kuna TV wameninyang'anya pale. Nilikuwa naongea ukweli. Kama mtanikasirikia wana Yanga, wana Simba mnikasirikie. Hebu geuka huku nyuma nimeandikaje?
RIP. RIP babu. Babu gani huyo?
Mimi nilivyoingia babu yangu mzaa mama, nilivyoingia hapa mimi tunaingia pale kuna mshabiki wa Simba mimi kanimwagia pombe. Nimehuzunika sana, nimependeza, nimedamshi, umenielewa? Lakini mtu anakuja animwagia pombe, wote timu moja, afu kiangalia uwanja hujajaa, kwa nini unimwagie pombe? Nikasema basi sawa. Ngoja tufungwe ili watu kufanya tukasirike. Lakini mimi naongea ukweli. Kwa Simba miaka 4 iliyopita. Miaka hiyo tumepigwa, wachezaji tumepigwa. Kwanza wanamvunjia heshima Chama. Umeelewa? Wanamvunjia heshima nani? Chama. Huyo Saidogo tumepigwa. Sadogo si Sadani sijui tumepigwa. Ukweli kuongea. Boko pia kule, haya saa kule alikosa nafasi hizo tatu au mbili. Hapa kafanya nini? Hebu niambie kwa Simba tunaijua mimi pale nafasi ngapi imechezwa pale? Angalia. Kuna nafasi gani ambayo itengeneza nafasi ya goli mtu kakosa? Useme kwamba tutamlaumu fulani. Leo tunamlaumu nani? Ila siku tumemlaumu nani Boko? Leo tunamlaumu nani? Sawa tumecheza na timu ambayo hatuiwezi. Kinachokupa utamu ndio kinachokupa maumivu. Lakini nasema hivi kwa Simba hii wachezaji waliokuwa wamesajiliwa dirisha dogo mpaka kubwa, tunamvunjia heshima Chama, apewe heshima yake. Na pia MANULA kama MANULA anatuzingua. MANULA kama MANULA anafanya anazingua. Wewe ni kama golikipa, angalia nafasi yako. Kama unavyoona mwanamke anavogoya mke mwenzie huyu, unatakiwa ujipambanie, nimekwama wapi? MANULA anatuzingua, mimi nasema ukweli. Magoli mangapi pale? Hebu angalia magoli gani ajabu ajabu yale. Sisi tunaumia.
Tanzania 1. Wanaona Tanzania 1.
Sawa, sijakataa, lakini kwamba inafikia stage anayumba, basi kama yeye kashindwa, ampe timu mtu mwingine, ampe basi, ampe dake mtu mwingine. Kakolanya ni golikipa mzuri sana, lakini akicheza lazima atoe boko.
Lakini si kuna kocha?
Yeah.
Kocha si yupo?
Sawa kuna kocha, lakini nafikia stage, kuna stage wachezaji, kuna misumari. Kama uwezo wako ulikuwa mdogo, basi bakia uwezo wako kwa nini mdogo? Uwezi. Hata kama nguvu za kiangalia magoli matatu toka lini? Mimi hapa kwa akili zangu miaka hii 4 sijaona hapa Simba funga goli tatu. Niliona 3-3 kimataifa, niliona 3-3, sikatai. Lakini hii tunazunguana kwa kweli, tunaumizana. Mimi hapa msimu toka umeanza naonyesha tu mpira barabara, kile kisema ngoja niende nikaangalia kama kupata chochote. Kule tumefungwa, basi kuna pia tufanyaje, tupambane. Timu gani inacheza kama vile uwezo, kama inacheza kama vile Ruvu Shooting, manake nini? Tunaumizana. Wakae waangalie tumeteleza wapi, usajili unakuja tusajili vizuri. Acha vizee wanatia misumari tu pale. Hakuna chochote na uongozi wanapiga. Wanapiga, wamechoka, tumechoka, tunaumia.